Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brother Gideon, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninataka kukuletea neno la Mungu asubuhi ya leo na ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Hiki kipindi ninakuletea kila siku ya wiki ambayo ni kutoka Monday to Monday, inaitwa Personal Feeding Fellowship ambayo ninakuletea kila siku ya wiki. Siku ya leo tunaenda kuzungumza kuhusu neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, mambo yanabadilika. Neema ya Mungu ikiwa na wewe, utaweza kwenda kusonga hatua kwa hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ninaomba unifuatilie katika kipindi hiki, usubscribe, enda Gedion Opingo, YouTube, Facebook, TikTok na utaweza kubarikiwa. Tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya neno la leo ambalo tunaenda kusoma siku ya leo. Ninaomba Bwana, ninaponena neno hili likawe la baraka katika maisha ya kila mmoja atakayelisikia, likawe upanga ukatao kuwili katika moyo wa kila mmoja. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini, amen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter number 15 verse number 5. Nitasoma, inasema, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye alimtokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa ndugu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiye stahili kuitwa mitume, kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu iliyokuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Lakini si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo, ni ndivyo mlivyoamini. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuleta neno la Mungu kuhusu neema. Na hapa tunasoma ya kwamba huyu ni Paulo. Paulo anaandika, anasema ya kwamba anaandikia wa Korintho, anawaambia ya kwamba mimi, Yesu aliwatokea watu wengi, akawatokea wakina Kefa, akawatokea watu 500 na akawatokea mitume wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa chini anasema ya kwamba na akanitokea mimi, mimi ambaye ninaonekana ya kwamba ni mdogo sana, ambaye niliyezaliwa kabla wakati wangu wa kuzaliwa hujafika. Amen. Kwa hivyo Paulo anaelezea ya kwamba jinsi alivyotokewa na Kristo ndio akaanza kutumika ama akawa mtume wa Yesu Kristo. Kwa maana Paulo ni yule mtu ambaye alikuwa amepinga kanisa la Kristo. Alikuwa anainuka kinyume na kanisa la Yesu. Lakini sasa hapa anaeleza, anasema ya kwamba naye alipotokewa aliweza kufanya kazi kubwa sana kuliko wale mitume wengine. Aliweza kutumika kwa njia kubwa kuliko wale mitume wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba neema ya Mungu ilipozidi alitenda kazi kubwa. Na anasema ya kwamba sio tu yeye, bali ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Praise the name of God. Wakati neema ya Mungu inashuka katika maisha yako, unaweza kufanya mambo makubwa ambayo haya mwanadamu.